Hello, hello, you good? Karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jet, of course. Always nakuletea watu favorite kabisa kwako. So leo niko na mwana fulani makini sana na nataka tupige story nyingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe, lifestyle yake, muziki wake, tulikomjulia, sasa hivi yuko wapi. So yeah, leo niko na bwana HamisiwaBSS. Imekuwa njema sana. Karibu sana Hamisi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
You good?
Mimi niko poa sana.
Ndugu yangu, kumbe una shingo ya kujikata hivyo? Sijawahi kuiona bana.
Shingo yangu mbaya bwana.
Ah, unaificha sana.
Mimi sipendi watu wanione, lakini kawaida tu. Si hata wewe pia ya kwako.
Au sio? Achana naye.
Hata ya kwako.
Yo, Hamisi, hivi mwanamke akikupenda sana afanye kitu gani?
Yes. Haombi hela. Mwanamke akipenda haombi hela. Wala haombi hela ya umeme, haombi hela ya maji, haombi hela ya abaya, haombi hela ya kijola.
Excuse you.
Mwanamke akipenda haombagi hela.
Ah, wanaume wasio na hela wana maneno mengi sana. Kwa hiyo wewe hutaki mwanamke?
Kwanza sina hela, lakini sasa swala kuomba hela, mwanamke haombagi hela. Niamini mimi, mwanamke akikupenda hakuombi hela, kwa sababu mwanamke akikupenda anakuwa na huruma na wewe, na mwanamke akikupenda anakuwa hahitaji yeye umuhisi tofauti.
Wanaomba.
Unajua imezoeleka kwamba tumezoea hata mwanaume akiwa na mwanamke mwenye uwezo au kipato hauwezi kumwomba hela zake.
Jamani, msubiri kwanza. Wanawake si inabidi wahudumiwe jamani, hawaombi hela tena vipi?
Kweli mwanamke abidi ahudumiwe, lakini pia abidi ajihudumie mwenyewe, kwa sababu kabla kuwa na wewe alikuwa anaishi, alikuwa anaishije?
Haya mapya kutoka kwa Hamisi bana. Anyways, Hamisi, wengine watu wanataka kujua baada ya BSS na mishemishe zako zikaendelea, sasa hivi unafanya kazi chini ya nani? Nimeona unashinda na wazungu sana ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana. Kama sasa hivi tunapata nafasi ya kusikika na kuonekana kwenye Rick Media, ina maana kwamba watu wengi wanatutazama, watu wengi ambao wanahitaji kumsupport Hamisi BSS basi wajitokeze kumsupport, lakini chini ya nani nitakuwa nadanganya, kwa sababu mimi nafanya kazi na mabro zangu ambao wananisupport, kina Director Otieno na watu tofauti tofauti ambao wananisupport Hamisi BSS. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la kusema au tangu huko nilikotoka au mpaka sasa hivi nilipofikia, tunapambana ndugu zangu ambao wanaamini katika mimi, maisha yanaenda.
MADAMERITHA, wewe ndio ulikuwa favorite wake. Nakumbuka nilikuwa nafuatilia, yani ukianza kuimba MADAMERITHA anakuwa wow, this boy, wow. Yani ilikuwa anakutetea sana, nikaona kabisa Madam amebondi na Hamisi. Vipi, mnawasiliana au vipi?
MADAMERITHA mimi ni mama yangu na ninampenda sana kwa sababu amekuwa tangu siku ya kwanza amekuwa ni mtu ambaye ananisupport kwenye hiki na kile, lakini tukizungumza katika swala zima la BSS, yeye alikuwa mtu wa mbele sana kuonesha kwamba huyu kijana ana kitu, natamani siku moja afike sehemu fulani. Lakini tofauti na hivyo pia yale ni mashindano, maisha mashindano yalishapitaga. Sikufanikiwa kuwa mshindi, lakini huenda ni mshindi katika jamii kwa sababu watu wamenipokea vizuri na watu wengi wananiamini mimi, na si kana kwamba sijui au najua sana, hapana, ni wakati tu wa majaji, kwa sababu majaji pia nao wanaona kwa macho yao, na ukilinganisha wale ni binadamu kama binadamu wengine. Inawezekana siku mtu atakujaji labda hajaamka vizuri, ya vitu kama hivyo. Lakini kwa swala MADAMERITHA, just zamani tulikuwa tunawasiliana, lakini sasa hivi hapana, tuwasiliani kwa sababu nahisi tu labda yuko busy sana. Lakini mimi nimekuwa mtu wa kumcheck sana, kumtumia message, naona yuko busy sana.
Okay, na niliona juzi kati hapa Babu Tale amekupost.
Jana.
Okay, jana.
Okay. Jana.
So, baada ya kuona ile post ya Babu Tale, ulikuwa wapi kwanza? Afu nataka kujua maana ni manager mkubwa sana, ni mdau mkubwa sana wa muziki. Afu anakuja kukupost anakuambia kanyimbo katamu sana, kaimu mtagi mwenye wimbo. Watu wakakutagi pale ndugu yangu.
Yaani jana, tangu jana mpaka sasa hivi sijala. Yaani tangu jana sijala na sijataka kula kwa sababu nina furaha kubwa sana. Yaani kila ninapotembea bidi nitembee kifua mbele nikijivunia. Unajua Babu Tale ni mheshimiwa mbunge wa Morogoro Mashariki, na ukizingatia yeye ni mtu mkubwa sana katika nchi hii. Isitoshe tu na ubunge, bali pia ni mwakilishi wa serikali, unajua.
Ndugu yangu umemchambua, umejua hadi Morogoro Mashariki.
Sasa mimi yule ni mtu mkubwa, hamna mtu ambaye hamjui Babu Tale Tanzania.
Yaani nataka kujua tu hizo zote uligoogle jana.
Sasa Babu Tale jamani, kuna mtu asimjue Babu Tale jamani?
Ndo ndugu yangu unajua hadi Morogoro Mashariki.
Morogoro Mashariki, mimi namjua Babu Tale kwa nafasi yake kubwa alikuwa nayo, lakini pia ni manager msanii mkubwa sana Tanzania, na ukilinganisha tofauti na hivyo ni mtu ambaye anasupport vijana. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni furaha, mimi nimepigiwa simu jana, simu kama simu kadhaa, kila mtu bwana, hebu ingia hapo mtandaoni. Nikamwambia mimi sina MB sasa. Hebu ingia bwana hapo hata kopa, nikabidi nikope pale.
Unajua kabonyeza nyota ngapi ngapi nikope, nimekopa naingia nakuta watu wameposti, yeye pia ndo mtu wa miongoni mwa watu ambao wameposti, amenitakia mema. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana. Tofauti na hivyo nimeona hata naibu waziri bwana nani Mwana FA, naibu waziri wa sanaa na michezo, ka comment pale kasema yani pure talent, yani kaonesha jinsi gani wasanii kadhalika kina Sheta ambao wao ni wakongwe wa Bongo Flava, ambao watu kama wale wakikuona wewe leo hii, kwa mimi kijana mchanga, ni fahari kubwa na ni faraja kubwa.
Mwana FA.
Kwa hiyo nawashukuru sana wote ambao wameendelea kunisupport, lakini pia asante sana Babu Tale kwa sababu ilikuwa ndoto yangu siku moja nije kukutana naye Babu Tale, yani macho kwa macho niongee naye hata maneno mawili matatu.
Ushamdm?
Yeah, nimemDM.
Ah, mwanangu, ulaz damu.
Nimemdm. Sasa nilaze damu nataka nini jamani?
Amekujibu?
Yani nimemDM lakini kaona kama yuko busy kwa sababu account yake iko na MDM kama pale hajakufollow sijui na inakataa kutuma DM. Lakini mimi naamini kwamba nitapata mawasiliano yake, lakini naamini kufanya vile ni msaada mkubwa sana kwangu kwa sababu sio rahisi. Yani kupitia mziki wangu ambao mimi naufanya huko mtaani umemfikia yeye, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi.
Hem, nipe kionjo kwanza cha ile ngoma ambayo alikupostia Babu Tale pale.
Okay. Yeah. Maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi na wewe paka kifo, milele siwezi kukwacha. Siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata. Oh, yeah.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Wewe.
Ni ya kwako?
Yes, ya kwangu.
Hii ndo ngoma ambayo mpya kutoka kwako au hii ilikuwa before?
Yeah. Ni ngoma mpya kutoka kwangu, nimeitoa tu hivi karibuni, kwa hiyo watu tu wakaendelea kusupport. Yeah.
It's supposed to be wow, before nikuulize hii ngoma ni inaitwaje?
Inaitwa Wewe.
This is amazing, bro.
Nashukuru sana.
Najaribu kuwaza hivi vitu ambavyo unaviimba sasa hivi, hiyo tone ambayo umenipa hapo, nahisi ndio ya vijana wengi wa sasa hivi. Yaani ukianza kumsikia mtu kama ndugu yako kutoka ukoo wenu wa BSS anaitwa nani?
Yupi?
Tabata tena anakaa. Anaitwa nani?
Kayumba.
Kayumba, yes.
Kayumba ni brother sana.
Naye ni waumo.
Kabla huu wimbo, kabla sijaenda kurekodi, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwake, nikaenda kumwomba ushauri. Kayumba akaniambia mdogo wangu, akaniongezea baadhi ya maneno, akaniongezea baadhi ya melodies. Kwa hiyo namshukuru sana kwa upande wake pia, kwa sababu amekuwa ni mchango mkubwa sana kwangu. Amekuwa ni mtu ambaye ananisupport sana.
I can feel Kayumba's vibe kwenye hii ngoma.
Yeah.
Tabata rerere, yani nasikia zile za kwake.
Siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata. Sijui, yeah, vitu kama hivyo.
Si ndio?
Kwa hiyo
Yaani nasikia ukayumba. Vipi hamjawahi kukaa kwa sababu mwaka jana ameachia album. Hivi ni mwaka jana au mwaka huu?
mwaka huu, yeah, fine tape, siku zinaenda sana.
Mwaka huu, jamani, siku zinaenda. So ameachia album lakini sijaona kuwepo kwako kule. Na hapa unavyoongea ni ukaribu, mna ukaribu fulani. Vipi kuna ngoma yoyote kati yenu au ndo hivyo ushauri tu wa kawaida au ndo kuna ile ufemale kwamba sisi tumetokea kwenye mikono ya watu wa aina moja?
Tutegemee tu makubwa kutoka kwa Yumba na kwangu mimi, tutegemee tu makubwa ambayo yanakuja, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana kwa wakati huu ukilinganisha, ni mtu ambaye anayewakilisha vyema bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa yuko na shughuli nyingi au mihangaiko mingi, lakini mara kadhaa tumekuwa tunakaa chini tunajaribu kuchora idea. Hata wakati mwingine napokuwa na jambo mimi la kunisaidia hata nje ya muziki, huwa ninamtafuta blaza, bwana mimi nina 1 2 3, unanisaidiaje? Yeye anakuwa mtu wa kwanza kuniunga mkono. Kwa hiyo tutarajie tu vitu vizuri kutoka kwangu au vitu vizuri pia kutoka kwake, lakini pia tutegemee mazuri zaidi kutoka kwetu sisi wote. Kama hivyo wanasema ngoma na vitu kadha wa kadha vya kushirikishana.
Ndugu yangu nasikia ulimdisi Harmonize wewe.
Mimi sijawahi kumdisi mtu hata siku moja.
Nasikia yani kwamba wewe Konde Boy yani ulimdisi.
Hapana, sijawahi kumdisi mtu. Kweli mimi kumdisi mtu kweli? Sijawahi.
Ilikuwaje hiyo coincidence ya Harmonize?
Watu walishawahi kusemaga kama nishawahi kumdisi mtu, lakini mimi sijawahi kumdisi mtu. Ndio maana
Yaani ni kitu gani ambacho unahisi labda kinasababisha watu waseme wewe ulimdisi Harmonize? Kwa sababu mbona wasanii ni wengi? Kwa nini waseme Hamisi?
kwani kuna baadhi tu ya watu hata ningekuuliza unaweza kuzungumza msanii fulani, msanii fulani wana bifu, si msanii fulani, msanii fulani hawasemezani, msanii fulani na msanii fulani hawafanyi chochote hivyo, lakini kiukweli labda wenyewe wanaongea na wanakutana, wanawasiliana, labda tu wapate zile nafasi za kupiga picha kwa pamoja, vitu kama hivyo, lakini hakuna kitu kama hicho. Na mimi nipende tu kusema leo katika Rick Media, Harmonize ni msanii mkubwa sana ukizungumzia katika wasanii wakubwa wa Afrika ni miongoni mwao, lakini pia ni mtu ambaye anasupport vijana wengi. Tumeona kuna watu tulikuwa hatuwajui lakini tumewafahamu kupitia yeye. Tulikuwa tumjui Ibraah, tulikuwa tumjui Angela na wengine kadhalika. Kwa hiyo Mimi sana ningependa sana anisupport siku moja. Natamani sana kukutana naye hata siku moja, kufanya mawasiliano naye. Na ndio maana mara kadhaa imekuwa kila interview yangu nazungumza kwamba kama anaona kuna nafasi ya kunisaidia, nisaidie. Kama anaweza kunishika mkono, anishike mkono. Kama anaweza kunisaidia. Unajua msaada si kwamba hata tu mtu akupepesa au akufanyie hivi. Mfano mimi leo kuonekana kwenye Rick Media ni nafasi kubwa sana, ni msaada mkubwa sana kwangu. Kwa sababu hapa sasa hivi kuna mamilioni ya watu wananitazama duniani kote. Unanifahamu vizuri. Kwa hiyo HARMONIZE popote alipo, najua ananitazama sasa hivi na anisikia, mdogo wake, kijana wake, aweze kunisupport. Support sio tu hata kusema labda anisaini Konde Gang, pia ni support kubwa, lakini hata kusema bwana mdogo wangu, studio utarekodi hapa, bwana shoot video hapa, fanya hivi, mimi msaada mkubwa sana kwangu.
Hivi apart from Harmonize, sasa hivi mtu akitaka aseme anataka kukuofa wewe, kukusimamia, unazingatia kitu gani hasa? Yaani mpaka ukubaliane na mkataba wa mtu kwamba mimi nitafanya kazi na wewe Hamisi, ni kitu gani ambacho akikufanyia au vitu gani ambavyo akikufanyia unahisi utakuwa tayari kuwa chini yake?
Mimi kwanza tu niwakaribishe watu wote ambao wanataka kumsimamia Hamisi BSS na kumsupport, kwa sababu mimi sina mambo mengi. Nilivyo hivi mdogo mdogo ndio hivi, hata mambo yangu pia ni madogo madogo. Sitaki sijui unipe gari, sijui nipangie nyumba, tufanye kwanza.
Ndugu yangu, tunza maneno.
Kweli? Kwani jamani, eti nani? Kweli? Mimi wala sina mambo mengi. Uliona mdogo mdogo hivi na mambo yangu madogo madogo hivyo hivyo.
Kwa wewe utapanda zako mwendo kasi, walipie tu session.
Kutoka Kigamboni, nitapanda zangu mwendo kasi, nitakula zangu daladala langu, sina tabu na mtu. Bwana, watu wanisupport.
Ah bana, zingatia brand bana, usifanye hivyo.
Sasa kwa sababu unajua watu wengi tunashindwa kuongea kweli. Sasa mimi kama sina jamani, nifanye nini? Mtu sina, lazima nikubali kwamba sina, si ndio? Ndio maana
Yes, hauna Hamisi, lakini mtu si ndo anakuja kuinvest. Wewe ni asset ujue. Yaani wewe ni biashara kabisa.
ikitokea sasa mtu amekuja kuwekeza, mimi nitampokea kwa mikono miwili, nitamkaribisha, nitamsikiza yale anayokuja kuzungumza, kuyasema. Lakini nimesema pia, unajua kuna watu huenda sasa hivi kuna mtu ananiangalia hapa sasa hivi anasema, yule kijana nikimtafuta anataka magari, anataka majumba, anataka sijui nipangie sijui wapi, hivi na hivi. Kumbe mtu anashindwa kumbe mtu anakosa tu, anaogopa tu tuseme kumfikia mtu fulani kama mimi nikienda kwa Hamisi nataka hiki na hiki. Lakini mimi sio wa hivyo. Mimi
Kwa hiyo unataka uwezeshewe nini hasa?
sana sana mimi katika muziki wangu sana sana katika kazi. Na maana kazi ndo baadaye ndo italeta hayo matunda, sio kama kuna mausafiri, majumba, kwa sababu hiki ndo ninachokifanya mimi. Ina maana mtu akisupport katika muziki, bwana Hamisi tutakulipia, tutarekodi hapa, tutarekodi video hapa, tutafanya kitu fulani hapa. Vitu hivyo vya msingi, lakini sio kwamba yale mambo basi mimi, unajua kuna baadhi ya wasanii ukimfuata anakuambia sasa mimi sasa hapa bila milioni sijui ngapi sijatoa mguu hapa, bila gari fulani sijaondoka hapa. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Hivi una familia? Kwanza tusifike mbali.
Familia maana mke, mimi sina mke, nipo single, hata mtoto sina.
Yeah, mke na watoto. Unaishi na nani?
Mimi naishi nyumbani kwetu Kigamboni.
Kwa mama. Sasa unaambia umetoka kaa wewe.
Sasa kawe si nimetoka kwenye interview leo, nilikuwa na mizunguko mingi. So naona hata nimechelewa kuja hapa.
Ndugu yangu. Basi heri.
Nashukuru sana.
Lakini pia kuna kizazi chako kwenye huu muziki, kuna wakina Mario Platform, Mabantu, unawaona hao watu ni wa aina yako.
Naona sana.
Ni wakina nani yani unawazingatia au ni msanii gani unamzingatia unasema man, huyu naye anatukimbiza huyu, tunaweza tukampa ukingo huyu.
Mimi bwana nawasikiliza wasanii wote kwa sababu mimi ni msanii, kwa hiyo napenda sana kusikiliza muziki wa watu wengine ili kujifunza. Kama wanaozungumza ni kaka zangu ambao wengine wamenitangulia, wengine nipo nao, wengine sijui tuseme vipi, tupo wote, lakini huwa nawasikiliza sana, hasa wakitoa nyimbo zao mpya nawasikiliza, bwana mwenzangu kaimbaje, kapitaje, kafanya nini, na mimi naandika kitu gani. Kwa hiyo nawasikiliza sana na nipende tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia milango ya riziki siku moja na wao waweze kuwa zaidi ya vile wanavyotaka wao.
Hivi usingekuwa msanii wewe ungekuwa nani Hamisi?
Ningekuwa mvuvi. Yes, kwa sababu ndio kitu ambacho ninachokipenda sana.
Pale pale Feli.
Yaani tofauti nisingekuwa msanii mimi ningekuwa mvuvi. Napenda sana uvuvi. Na kitu ambacho pia nishawahi kufanya kabla kuwapa leo. Kabla kuingia BSS mimi nilikuwa nafanya hizo mishe Kigamboni, kuvua vua samaki. Kwa hiyo hata siku moja ningekuwa nani basi ningekuwa mvuvi kwa sababu ndio kitu ambacho ninachokipenda.
Kwani sasa hivi kitu gani ambacho unakifanya kinakuingizia pesa apart from music?
Mimi nipo nyumbani. Kwa hiyo nawasha umeme wa baba, natumia maji ya baba. Yeah, nalala nyumba ya baba, kwa hiyo mimi niko nyumbani bado.
Are you comfortable with that? Yaani uko comfortable kwamba okay, mimi natumia umeme wa baba, silipi chochote?
Sababu bado sijajipata. Sasa huwezi kuondoka nyumbani kama bado hujakuwa na ule nani wanasema, bado hujakuwa na ile misingi ya kuweza kupata riziki kila siku.
Hujapata wale washikaji wanaopangaga mageto pamoja huko? Au wewe ndo kama unavyosema huna mambo mengi?
Mimi sina mambo mengi kwa sababu mimi nishawahi kukaa, nishawahi kujaribu hicho kitu kwenda kukaa kwenye mageto ya washikaji. Lakini unakuta sasa mshikaji anataka kuingiza chombo, inabidi usubiri nje masaa 3, masaa 4 afu ni usiku. Unapiga gita mpaka mbele.
Ukaona usinitanie.
Ishawahi kunitokea na siku moja nakumbuka tupo na washikaji sasa mimi nimelala. Ingawaje jamaa kunipa taarifa mapema, nimelala, nimepumzika usiku. Jamaa tu kanishtua, "Oya, nakuaje mwanangu? Da fresh sasa Mtu yuko nje hapo, nafanyaje sasa? Ah, oya, yani ndo kanikata, nitafanyaje? Godoro la kwake, chumba cha kwake, na yeye ndo analipa kodi. Ah, akamwambia basi poa mwanangu, haina noma. Ah, samahani lakini vipi umekasirika? Akamwambia hamna, sijakasirika mwanangu. Yaani inabidi ujichekeshe kwa sababu utamind vipi mtu kwake, huwezi kummind.
Huwezi kummind.
Anakwambia da, mtu yuko nje. Yaani bwana nilikuwa nakupa taarifa mapema. Yaani mtu yuko nje. Mtu yuko nje. Mtu anakwambia jamani nasikia mbu huko nje jamani. Ah, unabidi uamke pale weke shati lako begani na kibukta chako kae nje.
Hiyo ilikuwa wapi hiyo?
Ishanitokea hiyo nakwambia kipindi hiko. Nikajifanya na mimi kuondoka nyumbani sio nikajitafute. We, bwana nilirudisha mpira kwa kipa mwenyewe.
Mzee anasemaje?
Yaani kaambia, ah mzee siwezi kumhadisia. Sijui kuhadisia popote kwa na hadithi ya leo. Yaani hiyo story yaani da. Kwa hiyo sijitaki kujifanya hicho kitu. Kabini kaenja najipigisha gita pale, piga gita we, imba nyimbo zote maliza, albamu zote maliza. Muda uende yule bwana saa 8, saa 9, saa 10. Mtu akuja kuondoka saa 2 asubuhi. Nikabidi nikae pale nilale nje.
Ulilala nje. That's bad.
Nimelala nje nimekalia ndoo ile, unajua zile Uswahilini tunaweka ndoo za chooni nje. Kalia ndoo ya chooni pale, nimekaa nimesinzia. Kwa sababu nimeimba nyimbo zote. Vidole vinauma. Nimemaliza albamu zote. Piga kujipigisha story. Simu na chati mpaka bando linaisha, unakopa. Yaani
Sema wewe fundi wa kukopa.
mimi fundi sana nitakukopa. Uongo za mimi nakopa sana.
Unalipa lakini.
Tunalipa. Sasa unajua huwezi kukopa tena mpaka ulipe. Lazima ulipe kwanza ili ndio ukope tena. Kwa hiyo sasa unakuta unalala nje, alafu mwana akitoka asubuhi anatoka anajinyoosha yani. Au unakuta mashuka hajatandika wala nini, afu una usingizi. Inabidi tu ujitupe hapo hapo. Da, ukikaa anakuambia da mwanangu vipi? Hamna no mwanangu simaindi mwana, unajua tena. Hujatulia mchana wake anaingiza mwingine. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo sasa yani kiufupi akufukuzaye kwambii toka, inabidi tu ujiongeze kwamba hapa hii ni nyumba ya wageni.
Aisee, hiyo mbaya. Sema jitafute ndugu yangu, ukijipata mambo mazuri huko mtaani.
Kijipata sisi tuhamie Tabata.
Ah, kwa kweli. Kwa hiyo Tabata ndo sehemu yako ya kujidai.
No, ni nyimbo tu niliimba. Siku nikipiga bingo na sisi tuhamie Tabata.
Ah.
Ya, lakini kitu kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tupo tunaendelea kupambana. Kila kitu kinakuja kwa wakati. Yeah.
Kuna kipindi nilisikia wewe na Ibraah mlikuwa na ushikaji na mmewahi kuishi geto moja. Au ni huyo alikuwa anakufanyia mambo namna gani vile?
Labda hatujaishi geto moja, labda tumekaa nyumba moja kwa sababu ndio tuseme geto moja kwa Kiswahili fasaha kile cha mtaani kwetu tunasema geto moja, lakini watu ambao tumeishi pamoja, tumekaa pamoja, tumekula sahani moja, tumevaa nguo moja. Ehe, kwa hiyo sasa hivi ushikaji tena si ule kama zamani.
Sasa hivi ushikaji wenu ukoje?
So unajua tena kashapata nafasi kubwa tena binadamu yule naye. Kashapata nafasi.
Ushawahi kumtafuta akashindwa kurespond vizuri?
Mara kibao napiga simu hapokei, lakini kawaida ndo binadamu tunazoea tena, ndo binadamu tena tumeumbiwa hivyo, lakini nampa hongera na nampongeza kwa muziki mzuri anaendelea kufanya na Mungu aendelee kumbariki siku zote.
Hicho ni kipindi gani ambacho mlikuwa mnakaa pamoja?
Ni miaka kadhaa kwa sababu hata kabla yeye hajakuwa alipokuwa sasa hivi na hata mimi sijakuwa hivi nilivyokuwa leo. Tulikuwa tunakaa huko, tunapambana nyumbani kwa sababu yeye alikuwa amenitangulia madarasa, yeye amenitangulia kuwahi kumaliza shule, lakini mimi nilikuwa bado naendelea na masomo. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunaimba wote, tunaenda beach. Unajua watu mkiwa mnakaa pamoja wote mnafanya kitu kimoja. Ingawaje alikuwa sio yeye apige gita. Yeye apige gita na mimi nikawa napiga gita. Kwa mara nyingi alikuwa hataki wanaimba, hata kuandika idea zake, mimi ndo nampigia, mimi niko na idea zangu tunashare. Hata kama ukiangalia kipindi anatoka 2020 kuna nyimbo yangu mimi niliimba inaitwa Sawa, naye akatoa Sawa vile vile. Ukiangalia mashairi ya kwangu na nyimbo ambayo ni nyimbo yangu akaja akaichukua yeye. Sasa ndo basi na utafanyaje tena?
Kumbe
Meno ya mbwa ya umani. Yeah.
alichukua wimbo wako.
Mambo ya kupita. Namshukuru Mwenyezi Mungu lakini kwa sababu bado hatujafa mawazo, tunaendelea kuona kwamba jinsi gani Mungu anaweza kutubariki zaidi na zaidi. Kwa hiyo nampongeza pale alipokuwa, lakini tu asiache kuwatafuta ndugu zake kwa sababu huu maarufu unapita tu na hizi nafasi zinapita tu kwa muda. Na kuna watu ambao tu walishawahi kuwa mifano hai, tunaona walishawahi kuwa wakubwa zaidi, lakini sasa hivi Ingawaje nafasi zao wapo na nafasi zao, lakini hawakuwahi kuwaacha wale watu wao wa awali walikuwa nao, na ndio maana mpaka leo wanaishi vizuri katika jamii. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa sasa mimi leo nilipokuwa na hili jina langu dogo nilikuwa nalo, nianze hata kutokuwapokelea simu, nikipigiwa simu bwana interview Rick Media, na mimi niseme sasa niko busy au niko hivi, au nikipigiwa simu na watu wa mtaani sipokee simu. Kwa sababu hizi nafasi tunazo, Mungu atupa nafasi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Yaani leo dadangu, Mungu akupa nafasi hiyo kwa sababu tu wewe pia kuonesha wengine. Leo Mansuri ana nafasi hii sio kwa ajili yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine, ile ni kwa sababu tu Mungu ameona kwamba wewe unastahili, wewe ndio kwa daraja kwa watu wengine. Kwa hiyo yeah.
Ni kitu gani lakini unakipenda kwa Ibraah?
Napenda tu muziki wake. Napenda muziki wake, napenda the way alivyo, ni mtu mwema sana, lakini sijui labda ndio maarufu umembadilisha, alikuwa mtu pole sasa hivi kabadilika sana. Labda ndio huo business unasema, unajua watu wakubwa wale kidogo wanakuwa hawapatikani mara kwa mara, ukimpigia ashike simu na hata akishika haongei muda mwingine simu tu yani simu pokelewa lakini mtu haongei.
Anakuwa anajua kabisa wewe ndio umempigia.
Sasa sijui labda namba kafuta, unajua vitu kama hivi vinawezekana. Sijui labda namba kafuta, mimi nitajuaje?
I hope yuko busy tu Ibraah, come on.
Inawezekana, ndio maana nimesema huenda muda mwingine yuko busy na huenda muda mwingine wale watu wakubwa bwana, inawezekana unawapigia simu wasio kwa wakati huo wakashika simu.
Anakuangalia hapa. Ibraah anatuangalia sana Rick Media, hebu ongea naye hapa.
Sina cha kumwambia, nampenda sana, Mungu ambariki.
Mwambie huyo hapa.
Sasa si Mungu ambariki jamani. Mimi ndugu yake, siwezi meno ya mbwa ya umani bwana. Siwezi kusema kwamba chochote zaidi tu Mungu ambariki na Mungu aendelee kumpa nguvu kwenye kile anachokiamini, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Maisha sio mziki tu na maisha pia sio maarufu tu. Kwa hiyo Mungu ambariki, aendelee kupambana. Mwenyezi Mungu siku moja akimfikisha nafasi fulani na aweze kusaidia wengine.
Ibraah, umemsikia Hamisi, right? Hivi Hamisi, ukikutana na kijana mdogo ambaye anataka kuingia kwenye muziki sasa hivi, yani ndoto yake ni kuja kuwa mwanamuziki, kitu gani hasa utahakikisha unamuasa akijue mapema kabisa kuhusiana na muziki wa Bongo Flava?
Muziki wa Bongo Flava kwanza ni muziki mzuri sana na umesaidia watu wengi, lakini umekuwa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania. Lakini kitu cha kufanya tu au mimi nitachomwasa aingie tu, asitumie tumie hivi vitu tunasema kuna masigara sigara ama ni nini vile vilevi ambavyo vimekatazwa kisheria. Unajua vinachangia sana vijana wengi kurudi nyuma. Sasa unajikuta watu wanaingia kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu ukiingia kwenye mziki unakutana na marafiki wengi na kila rafiki ana tabia zake. Unaweza usitumie hivyo vitu ambavyo vimekatazwa na sheria, lakini kukutana na labda kama mwanaume akutana na wanawake wengi, labda mwanamke akutana na wanaume wengi, akapata maradhi, akahatarisha maisha yake au akafanya maisha yake yawe mafupi. Ya, kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia.
Kama ulivyosema ndugu yangu, Rick Media ni platform kubwa sana, na mimi leo kwa moyo mkunjufu kabisa nakukabidhi hii mic ujinadi mwenyewe. Wewe si biashara, jinadi, ndugu wawekezaji wanakuona pale.
Kabisa. Nimekabidhiwa mic ya Rick Media kwa mara ya kwanza. Bwana, mimi nashukuru. Kwanza mimi naitwa Hamisi BSS, siku hizo wananiita Bwaka. Mimi ni watu tu nipende tu kuambia kwamba watu waendelee kumsupport Hamisi BSS, lakini pia kwa mtu yoyote. Unajua sisi binadamu bwana, inawezekana mtu anataka kusaidia lakini anashindwa, atakupata wapi, atakuona wapi. Mimi unaweza kunifollow Instagram Hamisi wa BSS underscore, mitandao mingine yote ya kijamii Hamisi BSS. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba msaada jamani, kijana wenu wa Kitanzania hapa nipo, muendelee kunisaidia watu, hatuna kazi nyingine hapa mjini zaidi ya hii, unaona. Kwa hiyo tutakufa njaa jamani. Kwa hiyo wawekezaji, umeona, na mabosi na wadau mbalimbali. Unajua msaada si mpaka mtu aje akupe ile pesa au akufanyie kitu fulani, hata ushauri. Tunajua mtu akikwambia bwana pita huku, tokea hapa, alikadhalika fanya hiki na hiki, ni msaada tosha. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba kwamba Rick Media nawashukuru sana, na watu wote ambao mmekuwa mnanitazama wakati wote huu, mnisupport na mnisaidie, kwa sababu naamini bila ninyi mimi siwezi, bila ninyi mimi siwezi kufika popote ambapo natamani kufika siku moja.
Oh yeah? Kila mtu akae na kifaa chake cha kazi ndugu yangu. Kifaa chako si hiki eh?
Yeah.
So, kama nilivyokuambia leo tutapiga story nyingi sana na Hamisi. I hope umepata kitu ambacho ulitaka kukisikia kutoka kwa Hamisi. That's my boy Hamisi, na ana kitu kikubwa sana ndani yake. Mimi sitaki kukupotezea muda sana. Na Hamisi siwezi kumruhusu aondoke na gita lake hivi hivi, ametoka nalo mbali ndugu yangu, kaja nalo hapa, lazima atupe ladha. Lakini itabidi niage kabisa nimpishe yeye afanye mambo yake. So, this is Hamisi BSS, mimi naitwa Sarafina Jerry, and just like that, kabla sijadan nimuulize kabisa atatuimbia ngoma gani. Ngoma gani utaimba?
Wewe.
Wewe. Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena.
Hii promo ni kubwa. So, we done just like that. Focus na Hamis and bye. Peace.
Yeah. Sarafina, Sarafina, umemwona Mansuri na kamera yake. Ae. Maji ya shingo mwenzako na tapatapa, mimi na wewe mpaka kifo, milele siwezi kukwacha. Siku nikipiga bingo na sisi twamie Tabata, usijeleta mazinzo nikawa teja nkadata. Oh. Ni wewe unayefanya nijisikie nipo juu kwenye hii dunia, ni wewe unenifuata wakati sina kitu unanivumilia. Ndindindi kibaba na kujazia mwenzangu, usinipe kidogo na penzi usije ukanipimia, kaja nipa roborobo, kama nikikosa tulale bila kula baby. Mimi nawe kila siku mandondo na dona la kupima, mimi nawe na wasikurushe roho mambo yatatikiwe. Ah, kweli nakupenda jamani, subiri please. Mimi na wewe ae uoa. Kuna kamchongo nasikilizia, vumilia nitapata, tuijenge familia, japo tuinue kibanda baby, basi vumilia, mi mwenzako nakupenda. Ae, ndindindi kibaba na kujazia, mwenzangu usinipe kidogo, na penzi usija ukanipimia, kaja nipa roborobo, kama nikikosa tulale bila kula baby. Mimi nawe kila siku mandondo na dona la kupima ae. Mimi nawe na wasikurushe roho, mambo ya tatikiwe. Ae, kweli nakupenda jamani, amini jamani. Asante kwa kunitazama Rick Media. Oh, Rick Media nilikuwa na Sarafina na Mansuri. Jamani, oh, tupo wote.